Yeah, katika ratiba ya Simba Sports Club ambayo ilitoka ya mechi za kirafiki na mechi hizo ambazo zilikuwa zinatakiwa kuchezwa, na ya kwanza ikiwa ni hii ambayo inachezwa muda huu ya Simba dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya ambayo inachezwa muda huu hapa tarehe hii hapa ya 12 mwezi wa 10 2019. Lakini pamoja na hii ambayo inaendelea kuchezwa sasa hivi, kuna mechi nyingine ya Mashujaa pamoja na Simba ambayo itachezwa Lake Tanganyika Stadium tarehe 14 mwezi wa 10 2019, pamoja na ya mwisho ya Simba dhidi ya Igonol ya Burundi ambayo pia itachezwa Kigoma Lake Tanganyika. Katika kikosi ambacho inakwenda kucheza direct dhidi ya Bandari FC ni kipi? Lakini tutambue kwamba ligi imesimama, ndio sababu kubwa kabisa ambayo imesababisha Simba Sports Club yenyewe kujitengenezea mechi zake za kirafiki ili wachezaji waweze kuwa fiti ili wakija kukutana sasa katika kimbembe cha ligi kuu. Na tukumbuke kwamba katika ligi kuu mechi ya kwanza kabisa Simba itacheza dhidi ya Azam ambao nao wako on fire kabisa kabisa kabisa. Lakini mechi ya pili ambayo itacheza nayo katika msimamo wa ligi kuu ni dhidi ya Singida United tarehe 27, na mechi ya tatu ni Mwadui tarehe 30 mwezi wa 10 Kambarage Shinyanga kule. Sasa hizo zile mechi ambazo ligi kuu baada hapo mitatu ambayo nimekujuza ya kirafiki. Leo pia ambacho kinaanza. Golini yupo Beno Kakolanya namba 1, namba 2 yupo Haruna Shamte Ali, lakini pia namba 3 yupo Joseph Peter na kijana mpya huyu kutoka kikosi B, lakini namba 4 yupo Tyrone Santos, namba 5 yupo Pascal Wawa, namba 6 yupo Jason Fraga, lakini yupo namba 7 Deo Kanda, yupo namba 8 Sharaf Shiboub, namba 9 yupo Wilka da Silva, namba 10 Ibrahim Ajib na namba 11 ni Francis Kahata. Lakini wale benchi yupo nani? Kwa sababu tunafahamu leo ni mechi ya kirafiki ambayo inaendelea. Benchi pale wachezaji ni wengi pia, wako kama 10. Yupo Aishi Manula, yupo Athumani Mtamilwa, yeah. Lakini yupo Yusufu Mlipili, yupo Kenneth Juma, yupo Saidi Ndemla, yupo Maulidi Lembe, yupo Salum Shaban, Rashid Juma, Andrew Michael pamoja na Dickson Mhilu, ndio ambao leo wanaanzia pale benchi. Cha kufanya wewe ni kitu rahisi sana, ni kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote pale tu ambapo sisi tunakuwa tumekuletea habari zetu kupitia Msela TV. Lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare pia habari hizi hapa ambazo sisi tunakuwa tumekuletea hapa hapa. Kingine basi, kumbuka matokeo yote dakika yoyote ambayo goli linakuwa limeingia, mimi nahakikisha kupitia hapa hapa Msela TV na kwa nimekuletea haya matokeo yote. Karibu.